Leo hii nataka nikukaribishe tujifunze tukio ambalo lilitokea miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Hiki kisa kinamhusu Yesu akiwa na wanafunzi wake. Hiki kisa kimerekodiwa ndani ya Biblia. Unaweza ukakipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 8, lakini katika kitabu cha Marko sura ya 4 pamoja na kitabu cha Luka sura ya 8. Mimi nitatumia Luka kuanzia sura ya 8. Nikualike kabla tujaanza somo hili tuombe Roho Mtakatifu atuongoze. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunaomba ahadi yako uliyoahidi ya kutupatia Roho wako Mtakatifu ukatupatie Bwana. Yeye aliye mwalimu mwema, mfundishaji wa kweli na kiongozi wetu, atufundishe neno hili. Kwa jina la Yesu Kristo ninajiombea mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji, sote tujaze kwa Roho wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Neno la Bwana katika Luka 8 kuanzia mstari ule ni wa 22, tutalisoma kwa uzuri na tutaweza kufahamu kilichoandikwa hapa na tutakayojifunza. Yako mambo ya muhimu sana hapa ya kujifunza. Neno la Bwana linasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakawa katika hatari. Wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi? Ni nani huyu basi, hata anaamuru pepo na maji navyo vyamtii? Siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, ametoka kufundisha, amefundisha na amehudumia mkutano, amewaelekeza habari za ufalme wake, namna ambavyo amekuja duniani hapa kusimika ufalme. Na ufalme huo si ufalme kama wa leo, si ufalme kama kina Nebukadreza wa kina Belshaza, no. Ufalme aliokuwa anauzungumzia yeye tofauti na huo, na wengi hawakumuelewa. Alitoa mifano mingi, baadaye amehudumia. Baada ya kazi nyingi sana, Yesu amechoka, alitafuta sehemu ya faragha, akataka kwenda kupumzika na wanafunzi wake. Baadaye anawaambia wanafunzi wake, tuvuke ng'ambo ya bahari. Wanaondoka, wanapanda katika chombo, yeye na wanafunzi wake. Na ukisoma Injili zingine zinasema na watu wengine nao walikuwapo wakamfuata. Rafiki yangu, alipopanda katika chombo yeye na watu wengine, safari ikaanza. Na hiyo safari ilikuwa nzuri na ilikuwa tulivu sana. Ilikuwa tulivu sana. Na wanapoondoka pale kando kando ya bahari ya Galilaya au ziwa la Galilaya, kulikuwa na hali shwari. Unaweza kusema nimejuaje? Nikuulize swali. Ukiona bahari imechafuka, je, unaweza ukaanza safari na mtumbwi wako au na mashua yako? Swali ni hapana. Kwa hiyo wanapoanza safari, hali ya bahari ilikuwa shwari kabisa na kulikuwa kuna utulivu. Wakaanza safari salama salimini. Lakini baadaye wamefika katikati huko, wanapoendelea na safari, ikashuka tufani, bahari ikachafuka. Yesu alikuwa wapi? Alikuwepo pamoja nao, na lakini alikuwa amelala. Yesu alikuwa amelala. Rafiki yangu, acha nikwambie, aliyekuwa amewaita hawa wanafunzi ni Yesu, na aliyekuwa amewaambia tuondoke ni Yesu, kwamba tuende ng'ambo ya bahari. Kuna kitu nataka tujifunze hapa. Wewe ni Mkristo, wewe ni mcha Mungu, na aliyekuita ni Yesu Kristo, kwamba tuende ng'ambo ya dunia hii, tunaelekea mbinguni. Aliyekuita ni nani? Ni Yesu Kristo. Lakini unafika katikati ya dhoruba, katikati ya bahari, Katikati ya safari unakutana na dhoruba, tufani. Tufani. Walipokutana na tufani walipambana. Unajua Petro alikuwepo hapa. Wale wanafunzi wengi walikuwa ni wavuvi. Unajua Yesu aliwaita watu wa karia mbalimbali, watu wa utaalamu mbalimbali, walikuwepo wavuvi. Petro alikuwepo ni mvuvi, lakini walikuwepo wana wa Zebedayo, Yohana pamoja na Yakobo. Hawa nao walikuwa ni wavuvi. Unajua walitumia uzoefu wao baada ya kuona gari ile bahari imechafuka, wakatumia uzoefu wao, wakapambana, wakapambana wanavyoweza, wakapiga makasia, wakapambana wanavyoweza, lakini wapi, maji yanaendelea kujaa katika chombo. Wanatoa maji, wanafanya kile linalowezekana, ilishindikana. Uzoefu wao ulikoma. Sikiliza rafiki yangu, umeitwa na Yesu, unaona mambo hayaendi vizuri, umetumia uzoefu wako wa namna mbalimbali, mambo yanashindikana. Kuna kitu tunachojifunza hapa. Kumbe uzoefu wetu ni wa kitambo. Uzoefu wetu kuna muda unaweza ukakoma. Uzoefu wetu kuna muda hauhitajiki. Kumbuka katika safari hii ya Ukristo, kiongozi wetu ni Kristo mwenyewe. Uzoefu katika safari hii haukuwasaidia. Walitumia uzoefu haukuwasaidia. Na kumbuka wameitwa na Yesu. Katika biashara yako unaweza ukatumia uzoefu sana. Kumbe katika biashara yako unamhitaji Kristo, sio uzoefu wako. Unasema mimi biashara hii nimezoea, machimbo yangu ya kujumlia ni sehemu fulani, wateja wangu ni sehemu fulani, huwa nauza hivi, nafanya hivi, napata faida hivi. Lakini kuna wakati mambo yako yatagota. Kuna wakati mambo yako utaona kabisa hayaendi na utatumia uzoefu mkubwa, lakini mambo hayataenda vizuri. Katika malezi ya familia, katika malezi ya watoto, unasema mimi nina watoto kadhaa, nina uzoefu wa kulea watoto. Mtoto akilia najua hapa ni ugonjwa fulani unamsumbua. Mtoto akiwa namna fulani najua hapa ni njaa. Sikiliza, kuna wakati uzoefu wako hautakusaidia. Kuna uzoefu wako utafika mwisho. Kuna wakati umekuwa ni daktari mkubwa, unatibu watu magonjwa, inawezekana kwa njia ya asili au kwa njia ya kutumia madawa ya hospitalini. Kuna wakati uzoefu wako wa kutibu wagonjwa, yawezekana umetibu wagonjwa magonjwa mengi. Yawezekana kuna mtu akaja na ugonjwa huo huo ambao umewahi kutibu, lakini ikashindikana. Ukapambana kadri ya uwezo wako, lakini bado mgonjwa akaendelea kuugua na hali ikaendelea kuwa tata. Sikiliza, wanafunzi hawa baada ya kutumia uzoefu wao mkubwa sana, na waliona chombo bado kinaendelea kuzama, wakamfuata Yesu Kristo, wakamwambia, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Sikiliza, unapoona maisha yako yanaendelea kuwa mabaya, haijalishi katika kilimo ambacho kilimo hicho umekuwa mzoefu wa muda mrefu sana, lakini mwaka huu unaona mambo hayaendi vizuri. Yawezekana katika biashara yako au katika kazi yoyote unayoifanya au katika elimu au katika masomo yako, umezoea kwamba mimi nasomaga hivi, mitihani ikija nafanyaga hivi, lakini unaona mambo hayaendi. Kuna kipindi utagota, unamhitaji Yesu Kristo, unahitaji kumuita. Ninachokipenda kwa wanafunzi hawa, baada ya kuchoka, wamechoka, wanaona kabisa kifo kinawakaribia, wakaenda kumwamsha Yesu Kristo. Nakumbuka Yesu Kristo alikuwa amelala. Wanamwambia, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Wanafunzi ninawapenda kwa kugundua hilo jambo. Walipogundua kwamba tunaangamia, baada ya kupambana muda mrefu, wakaenda kumwamsha Yesu Kristo. Walijua wa kumwamsha ni Yesu Kristo, ni Yesu ndiye anaweza kutuliza zoruba. Tunaangamia, wanamwambia. Lakini jambo walilokosea, walisahau kwamba wanaye Yesu aliyewaita. Sikiliza, usije ukajisahau kumsahau aliyekuita. Walisahau kwamba aliyewaita ana mamlaka yote. Rafiki, acha nikwambie, unapokuwa unapitia changamoto hizo katika maisha, jambo la kwanza, kabla hujatumia uzoefu wako wowote ule, mkumbuke Yesu, mkumbuke aliyekuita, muite akusaidie. Lakini yawezekana ulitumia uzoefu wako, ulikosea mara ya kwanza, uzoefu wako haujakusaidia. Sasa njia ambayo unatakiwa kufanya, fanya hii waliofanya mitume, waliofanya wanafunzi, baada ya kuona wamekosea, wamechoka, Walimuita Yesu Kristo ili awasaidie. Yawezekana mambo yako yanaenda vibaya, usitafute njia nyingine ya kuanza kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda kutafuta wachawi, kwenda kutafuta masuruhu mengine ambayo hayatakusaidia. Mwite Yesu Kristo. Hata kama ulikosea hatua ya kwanza, hii hatua ya pili usikosee. Mwite Yesu Kristo. Maji yamekufika shingoni, mwite Yesu Kristo, atakuonea huruma na atakusaidia. Nikwambie, Yesu alikuwa amelala katika safari hii. Unajua kwa nini alikuwa amelala? Iko sababu nyingine. Wanafunzi ndio walisababisha Yesu alale. Kwa sababu wanasema sisi tuna uzoefu na hii bahari. Hii bahari tumevua sana. Hii bahari tunaifahamu. Haya mambo tunayafahamu. Sisi ni wataalamu wa hizi kazi. Sikiliza, hata katika utumishi, inawezekana wewe ni mtu wa huduma, achana na masuala ya uzoefu. Kuna mambo hayahitaji uzoefu wako, yanamhitaji Kristo pekee. Unajua Yesu alilala baada ya kuona wana uzoefu, baada ya kuona wanajiinua wao, wanajiona wao wanaweza. Sikiliza, katika huduma yako Yesu anaweza akawa amelala na usitambue kwamba Yesu amelala. Katika huduma yako unakuta Yesu amechapa usingizi. Katika biashara yako Yesu amelala, wewe ndio uliyesababisha Yesu alale. Katika masomo yako Yesu amelala, wewe ndio uliyesababisha alale. Katika ugonjwa wako Yesu amelala kwa sababu wewe ndio umesababisha alale. Katika familia yako, katika malezi ya watoto, katika ndoa yako Yesu amelala na wewe ndio uliyesababisha alale. Usikubali Yesu alale katika maisha yako. Mwache Yesu aongoze safari yako. Usikubali. Nikwambie, Yesu anapolala matatizo yanaweza kutokea kama yaliyotokea haya. Yesu anaweza akalala kwa sababu wewe mwenyewe unatumia uzoefu wako. Hutaki kuwa mtu wa maombi, hutaki kuwa mtu wa kusoma neno, hutaki kujishirikisha na vitu vitakatifu. Unasema mimi ni mzoefu, hata Biblia mbona naijua, maombi najua, mimi na uzoefu wa mapepo, mapepo yakija tu najua, naomba kwa jina la Yesu. Kuhubiri, mbona jambo la kawaida. Sikiliza, acha uzoefu wako huo, acha. Sikiliza, usikubali Yesu alale katika maisha yako. Unapokubali Yesu alale, changamoto inaweza ikaja. Changamoto inaweza ikaja. Na hiyo changamoto inaweza ikakuua. Ninachokuomba siku ya leo, unajua kuna watu wanaweza kuwa hapo kwenye changamoto, wanapambana, wanapambana, wanapambana. Maji yanajaa kama wanafunzi, maji yanajaa wakawa wanatoa, wanapunguza, yanajaa wanatoa, wanapunguza. Lakini baadaye wakaona hawawezi, wakanyenyua mikono, wakasalenda, wakachanganyikiwa, wakaona hapa tunakufa, wakaenda kumuita Yesu. Sikiliza, unaweza kuwa unapitia changamoto lakini usijue kwamba umeshaanza kuzama. Usijue kwamba chombo chako hicho kimeanza kuzama. Usijue kwamba biashara yako imeanza kuzama, ndoa yako imeanza kuzama, biashara yako imeanza kuzama, yaani masomo yako yameanza kuzama, hata kazi yako imeanza kuzama, utumishi wako umeanza kuzama, huduma yako imeanza kuzama. Ninamuomba Mungu kupitia somo hili la leo akufungue macho, akufungue macho ya kiroho, uone kwamba umeanza kuzama. Maana unaweza usijue kwamba umeanza kuzama. Mungu akufungue uone kabisa kwamba mimi katika maisha yangu ya kiroho nimeanza kuzama. Ukishajua kwamba nimeanza kuzama, utajua namna gani uweze kutatua hiyo changamoto. Lakini pia yawezekana umeshazama, umeanza kutafuta msaada sehemu nyingine. Bwana pia akusaidie, Bwana akufungue macho ya kiroho, ujue kabisa unamhitaji Yesu Kristo, na Bwana akuoneshe hatari ya kuzama, kwamba nikizama hapa ninakoenda ni kufa, nikizama ninakwenda kufa. Cha kwanza, Bwana akufumbue macho uone kwamba umekwisha anza kuzama. Lakini jambo la pili, Bwana akuoneshe kwamba matokeo ya kuzama, kwamba ukishazama utapotea, biashara yako itakufa, utafeli masomo, kama ni sapu zitakuhusu sana, kama ni kukeli kutakuhusu sana, biashara yako itakufa, huduma yako itakufa, lakini watoto wako wataharibika kabisa. Kama ni ugonjwa huu unakusumbua, inawezekana ukafa kabisa, lakini msaada ulikuwepo. Kwa hiyo utambue kwamba Bwana unamuhitaji. Sikiliza, unamuhitaji Bwana mkubwa. Mitume hawa wanafunzi walipogundua wanazama, wakasema Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Sikiliza, wa kumuita katika changamoto yako ni Yesu pekee.
Haya mambo tuliyojifunza hapa yatakusaidia katika maisha yako. Yatafakari na Mungu akusaidie. Wapi unazama na nini chanzo cha kuzama? Je, najua liko jambo lingine kabla tujamaliza hii somo nikwambie. Walianza safari vizuri. Zoruba hii ilianza katikati baada ya wao kuanza kujitumainia wao. Walianza kujitumainia wao. Unajua bahari inaweza ikafananishwa kwa namna fulani. Ukisoma Isaya 57 ule mstari wa 20 anaeleza kwamba dhambi inaweza kufananishwa na bahari iliyochafuka, au wabaya wanafananishwa na bahari iliyochafuka. Umesikia? Mtu wa Mungu, walianza safari vizuri, walianza safari vizuri. Nawezekana na wewe umeanza safari yako vizuri, umeanza maisha yako ya wokovu vizuri, maisha yako na Kristo vizuri, umeanza biashara yako vizuri, ulianza masomo yako vizuri, ndoa yako ilianza vizuri, malezi ya familia yalianza vizuri, hicho kilimo chako ulianza vizuri, ufugaji wako ulianza vizuri, kazi yako yoyote hiyo ambayo unaifanya ulianza vizuri, lakini katikati ulipoanza kujitumainia wewe, ulipoacha kutumainia nguvu ya Mungu, ukazama, ukaanza kuzama. Sikiliza, unajua unaweza ukaanza vizuri, lakini ukianza tu kujitumainia ndipo shida inapoanza. Kama mitume walianza vizuri na Yesu, lakini baadaye wakaanza kujitumainia. Unapoanza tu kujitumainia wewe, akili zako, nguvu zako, ujanja wako, maarifa yako, you will suffer my friend. Huwezi ukatoboa katika maisha haya, huwezi ukatoboa. Sikiliza, shetani hajafa, yuko hai. Rafiki yangu, wito wangu wa siku ya leo, mtegemee Mungu katika kila jambo. Katika changamoto unayopitia pia nikutie moyo kwamba Mungu anaona na atakusaidia. Haijalishi uliharibu mwanzoni, umeenda kwa waganga wangapi, umefanya nini, umetumia alternative way nyingi, lakini bado imeshindikana. Mungu bado anakujali. Mwite, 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 naye atakusikia. Na akishakusikia atakutatulia changamoto. Atakutatulia changamoto. Umeona tulivyosoma, walipomuita akawaambiaje? Akatuliza kwanza zoruba, akatuliza bahari, mambo yakawa shwari. Chanzo unaweza kukuta ni dhambi. Mungu atatuliza dhambi kwako, dhambi zitakoma, dhambi zitakufa kwako. Alafu mambo yako yataenda vizuri, biashara yako itaenda vizuri, kila kitu chako kitaenda vizuri. Unaona? Kwa hiyo akishakutuliza hapo, alafu anaweza kaanza kukuuliza sasa. Anakuuliza, imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Rafiki yangu, imani yako iko wapi? Iko katika akili zako? Imani umeweka katika familia yako? Imani umeweka kwa baba yako au kwa mama yako? Wewe, imani weka kwa Mungu. Imani weka kwa Mungu. Nachompenda Yesu, hivyo hivyo ulivyo anakupokea. Kwa hiyo hata wewe rafiki yangu, njoo hivyo hivyo ulivyo, Yesu anakupokea. Alafu akishakuhudumia ndipo sasa anakurejesha kwenye neno la Mungu kwamba sasa rafiki yangu, imani yako iko wapi? Rejea. Rafiki yangu, ninakuomba kwa siku ya leo tuishie hapo, lakini Mungu akusaidie na wewe utakapokuwa unasoma ukitulia, akufunulie mengi zaidi. Mungu anafunua kupitia Roho wake Mtakatifu, anafunua mafunuo makubwa makubwa sana. Nikukaribishe tena katika siku nyingine tutakapokuwa na kipindi chengine. Kwa siku ya leo tuishie hapa, na Mungu akubariki sana. Tunapohitimisha somo hili, basi tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, somo hili tulilojifunza, msikilizaji na mtazamaji akalitafakari katika maisha yake, ni wapi alipoteleza, ni wapi alipoanza kuzama, akanyanyuke tena. Lakini kama alikwisha kuwa amezama na karibia kupotea, Bwana ukamuinue. Kama ulipowaonea huruma hawa wanafunzi, ulipowaonea huruma Yesu walipokuita na ulikuwa unajua, uliwaponya. Bwana ulituliza zoruba, Bwana ukawarejeshea na imani yao. Yesu, nakuomba msaidie msikilizaji huyu, Bwana msaidie mtazamaji huyu, lakini Yesu nisaidie na mimi ninapokuwa ninapata changamoto mbalimbali, nikutegemee wewe. Tumaini langu niliweke kwako. Baba, bariki familia yake, bariki changamoto yake, bariki, bariki, bariki biashara, bariki masomo yake na kila anachokifanya, kama ni kazi ya utumishi, kama ni mwajiliwa au ni anayejitegemea.
Bwana umkumbuke. Asante Yesu kwa sababu unatujali. Ndivyo tunavyoomba tukiamini ahadi zako ni za kweli. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.